الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول ربنا جل في علاه وعظم في عالي سماه: لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب، ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. Hii ni aya ya mwisho katika suratu Yusuf. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anasema laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, hakika katika visa vyao hawa wana wa Israil ni watoto wa Ishaq. Ishaq amemzaa Yaqub, Yaqub amemzaa Yusuf. Bani Israila na Waarabu ni watoto wa baba mdogo kwa baba mkubwa, kama walivyosema ahlul ilm. Katika visa vyao hawa Bani Israil, Allah anasema kuna mazingatio. Laqad kana fi qasasihim ibra, hakika katika visa vyao kuna mazingatio, lakini si kwa kila mtu. Liulil albab, kwa wale watu wenye akili timamu ambao wanazingatia kupitia wenzi wao. I'tabir bighairik qabla an ya'tabira ghayruka bika, zingatia kutoka kwa mwenzako kabla ya mwenzako kuzingatia kutoka kwako. Katika visa vyao kuna ibra kwa watu wenye akili timamu. Ma kana hadithan yuftara, hazikuwa hizi simulizi kuwa ni hadithi ambazo zimezuliwa mithili ya ngano za kale, lakini haya yamekuja kuisadikisha hii Qur'an. Ayuha nasu ibadallah, amepokea alimamu Muslim rahimahullahu ta'ala hadithi kwa isnadi yake, akasema hadathana Shayban ibn Farrukh, ametuhadithia Shayban mtoto wa Farrukh, na yeye akasema hadathana Hammam, ametuhadithia hii hadithi Hammam ambaye ni Hammam ibn Yahya ibn Dinar, na yeye akasema rahimahullah hadathana Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha, ametuhadithia Ishaq mtoto wa Abdullah mtoto wa Abu Talha al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu. Ishaq huyu ni mtoto wa ndugu yake Anas kwa mama yake, Ummu Sulaim aliyezaa na Abu Talha al-Ansari. Na yeye Ishaq akasema hadathani Abdurrahman ibn Abi Amra, amenihadithia Abdurrahmani mtoto wa Abu Amra An-Najjari Al-Ansari, anna Aba Hurairah radhiyallahu anhu, ya kwamba Abu Huraira Allah amridhie, hadathahu, amemhadithia, annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, kwamba yeye Abu Huraira alimsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema, inna thalathatan fi bani Israil abrasa wa aqra'a wa a'ma, فأراد الله أن يبتليهم فبعث إليهم ملكا. Hakika watu watatu katika Bani Israil, mmoja wao alikuwa ana maradhi ya mbalanga, ana maradhi ya ngozi mbalanga. Mwingine alikuwa na maradhi ya kunyonyoka nywele kichwani, na mwingine alikuwa ni kipofu. Allah subhanahu wa ta'ala akataka kuwatahini kwa kuwasalimisha kutokamana na maradhi waliokuwa nayo, an yamunna alaihim bisalamati min ahatihim wa bilghina ba'da faqrihim ikhtibaran lahum liyujaziya man shakara an-ni'mata biziyadatiha wa man kafaraha bizawaliha anhu. Ili Allah subhanahu wa ta'ala awatahini kwa kuwaondoshea maradhi, kadhalika kuwapa mali na utajiri baada ya ufakiri waliokuwa nao. Yote haya anataka kuwatahini waja wake ili akamlipe siku ya kiyama yule ambaye atashukuru juu ya neema kwa kuzidishiwa, na yule ambaye atakufuru neema kwa kuondoshewa neema hii. Huu ndio mtihani uliolengwa kwa hawa watu watatu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala akawatumia malaika, akaenda kwa sura ya mwana wa Adam, akamwendea al-Abras mwenye maradhi ya mbalanga, akamuuliza ayu shay'in ahabbu ilayk, kitu gani kinapendeza zaidi kwako wewe? Akasema launun hasanun wa jildun hasan, ngozi rangi nzuri na ngozi nzuri, na iniondoke hii hali ambayo kwayo watu wananiona kinyaa. Famasahahu, yule malaika akamfuta kwa mkono wake kwenye ngozi yake. Fadhahaba anhu, ikampotea na kumuondoka ile ngozi. Wa u'tiya launan hasanan wa jildan hasana, na akapewa rangi nzuri na ngozi nzuri. Alafu akamuuliza ayul mali ahabbu ilayk, aina gani ya mali inapendeza kwako? Akasema al-ibil au qala al-baqar. Shakka Ishaq, akasema ni ngamia au alisema ni ng'ombe. Ishaq ibn Abdullah mpokezi wa hii hadith alionesha mashaka, alitamka ngamia au alitamka ng'ombe. Fa'utiya naqatan ushara, akapewa ngamia mwenye ujauzito Wa miezi 10 na kuendelea. Naqatan ushara, chukua ngamia huyu. Na akamwombea dua, barakallahu laka fiha, Allah akubariki katika ngamia wako huyu. Akaondoka zake malaika. Thumma ata al-aqra, kisha akamwendea mwenye upara ambaye hunyonyoka nywele zake, akamuuliza kitu gani unakipenda wewe? Akasema sha'run hasan, nywele nzuri. Wayadhhabu anni hadha alladhi qad qadirani an-nas, na iniondoke hii hali kichwani ambayo watu wananinyanyapaa na kuniona kinyaa kwa hali yangu hii. Famasahahu, akampangusa kichwani. Fadhahaba anhu, ikamuondoka ile hali. Wa u'tiya sha'ran hasana, na akapewa nywele nzuri kabisa. Kisha akamuuliza ayul mali ahabbu ilaik, aina gani ya mali inapendeza kwako? Akasema albaqar, ng'ombe. Fa u'tiya baqaratan hamila, akapewa ng'ombe mwenye ujauzito na akaombewa dua, barakallahu laka fiha. Akaondoka malaika. Kisha akamwendea kipofu akamuuliza kitu gani unakipenda? Akasema ay yarudda Allahu ilayya basari fa ubsira bihi an-nas, mimi ninachotaka Allah subhanahu wa ta'ala anirudishie macho yangu niweze kuwaona watu. Akampangusa usoni, faradda Allahu ilayhi basara, Allah subhanahu wa ta'ala akamrudishia macho yake, na akapewa shatan walida, mbuzi mwenye mtoto. Akaombewa dua, malaika akaondoka zake. Kisha yule mwenye ngamia, fauntija hadhani wa wallada hadha, yule mwenye ngamia, ngamia wakazaana, yule mwenye ng'ombe, ng'ombe wakazaana, mwenye mbuzi akazalisha mbuzi wake, wawallada hadha. Fasara lihadha wadi min al-ibil wa lihadha wadi min al-baqar wa lihadha wadi min al-ghanam, yule akawa ana jangwa zima la ngamia, na yule ana bonde zima la ng'ombe, yule ana jangwa zima la mbuzi. Thumma innahu ata al-abras, katika masiku ya mbeleni akarudi yule malaika akamwendea yule wa mwanzo mwenye maradhi ya mbalanga, akamwambia rajulun miskinun qad inqata'at bi al-hibal fala balagha li al-yawm illa lillahi thumma bik, illa billahi thumma bik, as'aluka billadhi a'taka al-lawna al-hasan wal-jilda al-hasan wal-mala ba'ira ataballaghu alayhi fi safari. Akarudi kwa mwenye mbalanga akamwambia, mimi ni mtu maskini, nimekatikiwa na gharama za safari, sina uwezo wa kufika katika safari yangu ila kwa msaada wa Allah, kisha wewe. Na kuomba kwa yule ambaye amekupa rangi nzuri na ngozi nzuri na amekupa mali, kupitia huyo na kuomba ngamia mmoja anifikishe katika safari yangu. Yule bwana akasema, alhuququ kathira, haki na majukumu ni mengi sana, nina majukumu mengi. Malaika Akamzindua, akamwambia kaanni aarifka, kana kwamba mimi nakujua wewe, hukuwa wewe una mbalanga, yaqdharuka nnas, watu wanakuona kinyaa, wa faqiran, hukuwa wewe ni fakiri, faaghnaka Allah, akakutajirisha Allahu, sio wewe. Akasema inma warithtu hadha almal kabiran an kabir, mimi sio huyo, mimi mali hii nimeirithi kutoka kwa mkubwa baba aliyeirithi kutoka kwa mkubwa babu. Malaika akamwambia in kunta kadhiban fasayyaraka Allahu ila ma kunt, kama wewe ni muongo Allah akurudishe kule ulipotoka. Kisha akaondoka zake malaika, akarudi kule alipotoka, akarejelewa na maradhi ya mbalanga, akarejelewa na hali ya ufakiri aliyokuwa nayo mwanzo. Ahsin kama ahsana Allahu ilaik, maneno ya waja wema kumwambia Qarun. Qarun aliyekuwa katika watu wa Musa, kama anavyosema Allah, inna Qaruna kana min qaumi Musa, alikuwa Qarun ni katika watu wa Musa, ni mtu kama watu wengine. Alafu Allah akamnyanyua subhanahu wa ta'ala, wa atainahu min alkunuz, na tukampa katika hazina za mali nyingi, ma inna mafatihahu latanuu bilusbati ulil quwwa, mali ambazo funguo za kufungua hazina za mali za Qarun, funguo hizo zinawashinda watu 9 10 wenye maguvu, zinawaelemea. Latanuu, zinawaelemea, bil usbati ulil quwwa. Vipi hazina zenyewe, vipi mali zake Qarun, ambaye alikuwa ni mtu katika watu wa kawaida wa Bani Israili. Allah anasema idh qala lahu qaumuhu la tafrah, alipoambiwa na jamaa zake hali ya kumnasihi usifurahi, kwa maana usiwe na kibri kwa mali ulizopewa, usiwe na majigambo na fahari kwa mali ulizopewa. Inna Allaha la yuhibbu alfarihin, Allah hawapendi wenye majigambo. Wabtagh fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah, na kwa mali hii uliyopewa na Allah iwe ni sababu ya wewe kuitafuta nyumba ya akhera. Mali uliyopewa na Allah ni mali ya Allah, na pepo ni pepo yake subhana. Nunua pepo ya Allah kwa mali ya Allah. Mwenye akili na werevu ni yule ambaye anatumia utajiri na mali aliyopewa na Allah katika yale yanayomridhisha Allah. Wabtagh fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah, itake nyumba ya akhera kwa mali uliyopewa na Allah, iwe ni msaada wako wa wewe kufuzu na kunadi saada. Idha kana ba'dhu al-mali rabban li ahlihi fa inni bihamdillahi mali mu'abbadu afukku bihi al-'ani wa yu'kalu tayyiba wa yu'ta idha manna al-bakhil al-mutarradu. Usiwe ni mtumwa wa mali, bali mali iwe ni mtumwa wako, unaielekeza unapotaka wewe katika khairat. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, kwamba wewe ukawa unatoa tu kwa ajili ya Allah, huli kizuri, hulali pazuri, hutembelei kizuri.
Usisahau fungu lako la dunia, ni jambo la halali bila israf. Wa ahsin, na fanya ihsani kwa waja wa Allah. Watu wa Qarun wanamwambia Qarun, wa ahsin, wafanyie wema waja wa Allah kwa mali, kama ahsana Allahu ilaik, kama ambavyo Allah amekufanyia ihsani. Ulikuwa ni mtu wa kawaida katika watu wa Musa, Bani Israil, hutambuliki. Ni Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwa rehma zake subhanahu wa ta'ala, ni kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa uwerevu wako wala kwa ujanja wako wala kwa ilmu yako. Yote hayo ni kwa makadiri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huyu anaambiwa kana kwamba nakukumbuka wewe, hukuwa kadha, hukuwa kadha. Anapinga neema za Allah. Ya'rifuna ni'mata Allahi thumma yunkirunaha, wanazijua neema za Allah kisha wanazipinga kwa kuzinasibisha na asiyekuwa yeye Allah. Ni kupinga neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwendea Al-Aqra akamwambia kama alivyomwambia Al-Abras. Majibu yake yalikuwa sawa na majibu ya yule wa mwanzo. Malaika akamwambia kama ni muongo, fasayyaraka Allahu ila ma kunt, Allah akurejeshe kule ulipokuwa. Kisha akaondoka akaenda kwa Al-A'ma akamwambia, rajulun miskin wabnu sabil, mimi ni mtu maskini, mtoto wa njia, nimekatikiwa na gharama za safari, fala balagha li al-yawm, sina uwezo wa kufika safari leo hii, illa billahi thumma bik, illa kwa msaada wa Allah kisha wewe. As'aluka billadhi radda ilayka basarak, na kuomba kupitia yule ambaye amekurejeshea macho yako, shatan atabalaghu biha fi safari, ili anifikishe na anivushe katika safari yangu hii. Mbuzi mmoja na kuomba mbuzi mmoja, ana jangwa la mbuzi, ameomba mbuzi mmoja. Al-A'ma akamwambia, qad kuntu a'ma faradda Allahu ilayya basari, mimi nilikuwa kipofu sioni, Allah subhanahu wa ta'ala akanirejeshea macho yangu. Hili nalikumbuka kwa Allah. Fakhudh ma shit wa da' ma shit, chukua kiasi cha mbuzi utakacho, acha kiasi cha mbuzi utakacho. Fawallahi la ajhaduka liyawma shay'an akhadhtahu lillah, wallahi siwezi kukunyima chochote utakachokichukua leo hii kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amemkumbuka Mola wake subhanahu, amekumbuka fadhila, ameziegemeza neema alizopewa kwa mwenye nazo Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika akamwambia, amsik malak, baki na mali zako, zuia mali zako. Fa inna mabtulitum, hakika si vinginevyo nyinyi mmetahiniwa. Wewe umetahiniwa, mwenye kipara ametahiniwa, mwenye mbalanga ametahiniwa. Faqad radiya Allahu ank, Allah amekuridhia wewe. Wasakhita ala sahibaik, na amewachukia wale wenzako wawili. Akaondoka malaika wa Allah. Walhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ayuha an-nas ibadallah, hii hadithi ina mafunzo mingi ndani yake.
Miongoni mwayo at-tahdhiru min kufrani ni'am, kuchukua tahadhari Muislamu juu ya kukufuru neema alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Chukua tahadhari juu ya kukufuru neema uliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anapenda anapomneemesha mja wake neema amshukuru subhanahu wa ta'ala, na katika kushukuru neema ni kuziegemeza neema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba si nguvu yangu wala werevu, hii mali amenipa Allah subhanahu wa ta'ala, nyumba hii nimesahalishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mke huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala, kadha wa kadha wa kadha, egemeza kwake subhanahu wa ta'ala. Kinyume chake unakufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Chukua tahadhari katika hili. Kadhalika katika hii hadith, tadhkiru al-insani bihalatihi sayyi'ah allati kana 'alayha, yafaa kumkumbusha mwanadamu juu ya hali yake mbaya aliyokuwa nayo awali, ikiwa ni kwa lengo la kumkumbusha juu ya Allah, ikiwa ni kwa lengo la kumlingania, kumbuka ulikuwa kadha, ulikuwa kadha, ulikuwa kadha. Inafaa kufanya hivyo kwa mujibu wa hii hadith. Lakini kadhalik katika hii hadith kwamba inampasa mwanadamu an yadhkura idha sara fi ni'ma ma kana alayhi sabiqan, akiwa katika neema mwanadamu akumbuke yale mazingira aliyokuwa nayo mwanzo. Kama alikuwa ni fakiri, sasa hivi hayupo kwenye hali hiyo, ajikumbushe jambo hilo. Kama alikuwa akiugua, alikuwa akiumwa kwa muda mrefu au kadha, kama alikuwa kwenye hali mbaya, ajikumbushie hayo. Hilo linampeleka yeye katika kuzidi kumshukuru Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kadhalik katika hii hadith, alhathu ala sadaqa, kuna himizo, wanahimizwa watu wakithirishe kutoa sadaka, warifqi bidhuafa, na kuwafanyia huruma na upole madhaifu wetu, wale wadhaifu wetu tuwahurumie, wa maddi yadi almauna lahum, na kuwaonyoshea mkono wa msaada katika hii hadithi. Lakini kadhalika azajru anil bukhl, ndani ya hii hadith kuna katazo na kemeo la sifa ya ubakhili, watahdhir min awaqibihi sayyi'ah, na kutahadharisha juu ya mwisho wake uliokuwa mbaya. Katika hii hadith kwamba sabru almubtala ala albalwa qad yakunu khairan min zawalih, kusubiri mtu juu ya mtihani aliyopewa na Allah, huenda jambo hilo likawa ni kheri kwake kuliko kuondokewa na mtihani huo. Walikuwa na mtihani wa maradhi, mtihani wa ufakiri, bora wangesubiri kwenye mazingira yao yale kuliko kuondokewa na hali ile wakapata kwenye mazingira ambayo kwamba ya kuchupa mipaka. Innal insana la yatgha arraahu istaghna. Mara nyingi mwanadamu kuchupa mipaka pale anapojiona ametajirika, amejitosheleza.